Ambalo linatupa nafasi ya kuwapa nafasi wageni mbalimbali kuzungumzia kile ambacho wanaamini wakizungumzia kitakuwa bora zaidi. Leo tupo na mashabiki wa Simba ambao hapa wanazungumzia kuelekea mchezo wa kesho ambao watacheza dhidi ya mtani wao wa jadi Yanga Afrika wakiwa wapo ugenini mara baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza. Niko na Malaika wa Simba sambamba na Kiwale mzee wa Simba kuzungumzia mchezo huo mkubwa ambao watacheza siku ya kesho. Bwana wenzenu wa Yanga wamekimbia au hawajaja au hamjawapa taarifa? Maana yote yanaweza yakawa yanawezekana.
Walivyotuona tuko sisi watu wawili hapo, wakaanza kusema huku ninapoenda moto utawaka. Ila wengine wamerudia njiani, wengine ndio hivyo, wanatuogopa. Tuogopa kwa sababu wanajua kitu kinachoenda tokea kesho ni kitu kimoja kikubwa na ni hatari sana.
Inaonekana mashabiki wa Simba na imani sasa hivi na hii mechi. Wakati mna dabi 4 mmepoteza ujue. Mfululizo. Sio kupoteza tu, mfululizo na 5 zipo ndani.
Mfululizo. Unajua wahenga wanasema saa kwenda utapotea ila sio saa kurudi.
Ndio 4 kaka.
Kwa hiyo tumeshapotea vya kutosha.
Yaani hapo mmepotea sana kaka.
Sasa tumepotea, tushakuwa wateja mpaka basi. Sasa tunasema inatosha, enough, imetosha sasa.
Hai, imetosha sasa hizi.
Kitu tunachokwenda kukianza kesho ni kitu cha utofauti, ni kikubwa. Sababu tunaenda kulipiza vyote. Sio magoli, hatulipizi magoli, ila tunalipiza kisasi. Kwa hiyo wataenda kujua wao hicho kisasi ni kisasi gani na ni kisasi cha vipi. Tunaenda kwa nia nzuri kabisa cha kwa support, tunaenda kujaza uwanja. Kwanza mashabiki wa Simba tumekubaliana ndio tuwe wengi kuliko wao. Mechi sio ya kwetu, mechi ni yao, lakini tunaenda sisi kujaza ule uwanja kama mechi yetu. Nia na madhumuni nini? Kuangalia mechi ya kesho, kwa sababu sisi nia yetu ni kuchukua hizo pointi 3.
Malaika karibu bwana.
Asante. Kwanza mwanzo umesema kwamba hatujaona ndugu zetu wa upande wa pili. Kiwale amesema kwamba ametuogopa. Ni kweli bwana, kidogo nirejee pale, wametuogopa.
Mliwapa taarifa.
Nimempa taarifa Pacome wa Mchongo, ametoka mbio.
Bwana twende.
Nimempa taarifa mzee wa Uchebe, ametoka mbio.
Bwana twende.
Sawa. Mwingine akatuambia kwamba mimi niko nani, mzee wa shuka. Nafikiri unamfahamu, mzee wa mashuka yule.
Yule mama shuka yule.
Akasema basi mimi nishafika. Nashangaa tunafika hapo nje tumuone.
Hayupo.
Tunampigia simu hapokei.
Hapokei
Oh.
Kwa hiyo wametuogopa na uoga huu umeshawaingia, tuna takriban wiki mzima sasa. Na ni kweli waendelee kuwa hoga na hadi kesho baada ya kumaliza game letu, nadhani kwamba hata uoga wao utakuwa sio uoga, watakuwa na maradhi yale ya sawa na ugonjwa ule wa nini, red eyes. Yani kesho watapata na ugonjwa wa red eyes.
Wa Red Eyes.
Kila mshabiki wa Yanga atakuwa na macho mekundu.
Du.
Si hiyo kesho hiyo.
Kesho hiyo.
Atakuwa na macho mekundu kwa ajili ya kuangalia na kulia mpaka macho yanabadilika. Kwa hiyo kesho tunaenda kufanya vitu vingi sana. Na mchezo wetu wa kesho ni mchezo ambao tumeuandaa vya kutosha. Wao ndio wenyeji, lakini sisi ndio tutakuwa wenyeji.
Hao ndio wenyeji, lakini nyinyi kesho mtakuwa wenyeji.
Tutakuwa wenyeji. Hatua ya kwanza tunaenda, ndugu yangu kasema tunaenda kubadilisha ule uwanja. Robo tatu ya uwanja tutakuwa nyama Simba Sports Club. Tutawaachia robo. Lakini kesho ni siku ambayo tunaenda kulipa kisasi. Umesema hapo ni kweli tumekuwa wateja. Kweli wateja? Yaani kufungwa mara 4 mfululizo kiuhalisia, mimi hapa nilipo moyo wangu naumia sana.
Sio mchezo.
Na ndio maana nikasema kesho iwe mvua iwe jua.
iwe jua.
Yaani kama ile jua linawaka, basi ile jua litawaka mpaka katika mvunguni mwa wachezaji wa Yanga.
Wataungua yani, najua litawachoma.
Yaani kwamba litawachoma ili jua, kila wakikanyaga wanahisi kuna moto unawachoma. Mwisho wa siku watakuwa wanalukaluka tu mle uwanjani. Na Simba tunachukua tatu tunaweka.
Unajua Yanga ndugu zetu Kigamboni FC walikuja na trick yao ya kutupoteza sisi kwenye system ili tufocus na kitu ambacho wao wamekitengeneza. Lakini bahati nzuri mashabiki wengi wa Simba hujua ni wasomi kuliko mashabiki wa Yanga.
Bado utafiti umefanya wapi shehe?
Utafiti huo unajulikana, upo huo.
Huo upo? Ha?
Mashabiki wengi wa Simba ni wasomi. Kwa hiyo tukalidiscuss ile jambo, tukalichakatua, tukasema sisi tuna focus na mchezo wetu ambao nyie ndio wenyeji. Sisi mnatukaribisha tuje kucheza kwenye mechi yenu. Lakini sisi tulipanga twende Arusha kusherehekea.
Yes. Ni kweli.
Lakini tukaona wacha tukajaze pia uwanja. Sio mbaya. Lakini mimi niwaambie tu mashabiki wengi wa Yanga wakija kesho wajue kuna maumivu yanaenda kutokea.
Sisi tunajiamini tuna 100% kwa sababu kama kocha nilimsikia akisema kwamba kesho anamwaga tu jezi pale chini, wa atekeokota ndo anaanza.
Ndo anaanza huko.
Umeona? Sasa wewe ogopa hilo balaa. Atekeokota ndo anaanza.
Ndo anaanza.
Kwa hiyo kila mchezaji yuko fit. Watu washaanza kusema oh, Shefondo hachezi, Kamara hachezi.
Acheze.
Tuna magolikipa wengi. Tuna mabeki wengi. Natakiwa ajue tu kuna mechi tumeshinda 3. Nyuma tuna beki mzoefu hata huyu.
Mmoja.
Ndio wajue kama wote washakomaa. Umeona? Kwa hiyo na mbele alofunga goli zote 3 nani?
Mkwala.
Mkwala, mtu wa walikuwa wanambeza. Lakini hatimaye amekaa kwenye form. Mimi nampa 100% kocha. Kocha amejitahidi, ni kocha mzuri, kocha mwenye quality. Nadhani hii ligi yetu ameimudu. Ameimudu kwa sababu naamini tuna 60%. 60% mpaka sasa hivi za kujenga timu. Unajua tunajenga timu bado? Tuna 60%. Kwa hiyo hizo 60% moto ni huu. Tukifika 100% na hisi tutaomba tuhamishwe ligi.
Ifika 100%.
Ikifika 100% tutaomba tuhamishwe ligi kwa sababu ligi ya Bongo tutakuwa tunawaonea. Sababu hakuna timu ambayo itakuja kucheza na sisi labda wakapata hata sare. Sababu tutakuwa tunaanza kufunga 5 kwenda mbele. Bahati mbaya imetokea goli 2.
Hiyo bahati mbaya.
Hiyo bahati mbaya.
Lakini endelea Malaika, ndio.
Lakini unajua wanasema kwamba huu msiba kesho tusafirishi.
Au unazikwa hapa hapa.
Msiba huu kesho tutazika hapa hapa. Hiyo ni gharama ya kusafirisha, sisi hatuna. Maana baada ya kumaliza kuzika watu waenda kusherehekea. Maana kesho ni tarehe 8. Lakini pia ni sikukuu pendwa kabisa, ni sikukuu ya kina mama duniani. Sawa.
Ndio.
Na kesho atakayeshughulikiwa baada ya kumaliza kumshughulikia vizuri, tutamgeuza geuza kama chapati nataka ive. Unajua asili ya chapati ili ive vizuri lazima igeuze upande wa kwanza.
Geuze geuze. Ive kote kote.
Ili kwamba isiwe na ngano ngano.
Unaweza ukaa huku afu uje geuza inakuwa na ngano nyingi.
Kwa hiyo tutaenda kuwageuza geuza na kuweza kuwafanya vibaya. Tutakapofanya vibaya basi wao baada ya kumaliza game wataenda kuungama kwa pamoja, wataenda Arusha au basi watafanya hata sherehe hapa Dar es Salaam ya kuungama pamoja kusherehekea sikukuu ya wanawake. Kwa hiyo kesho tumejizatiti na pia tumejiamulia kweli kweli kwamba mechi tunaitaka. Na tuna kipigo kipya, najua kesho tuna kipigo kipya ambacho tunaenda kumpiga Yanga. Labda niseme tu hicho kipigo kinaitwa kipigo cha Kanyea Mbingu.
Iko kipigo kipya iko.
Kipigo kipya kinaitwa kipigo cha
Kanyea mbingu.
Kanyea mbingu.
Kanyea Mbingu. Na tafsiri ya Kanyea Mbingu nadhani ukiangalia unaiona kwa mbali kidogo. Ila kama hauna nani, hauna di mbili huwezi kujua maana yake nini.
Hauna dimbi.
Ila mwenye di mbili anajua hapa kuna nini maana yake nini.
Kuna Ndio. Lakini yote ambayo mnazungumza kuna ubora wa Yanga ambao wameuonyesha hasa katika msimu huu, ukitoa tu hizo mechi ambazo wamewafunga mechi 4, lakini ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, ina wachezaji hatari zaidi katika upande wao wa mbele. Bwana wewe, ili uogopi kaka?
Kiuhalisia Yanga ana wachezaji wazuri sana. Wachezaji wenye quality.
Hiyo uhalisia umezungumza.
Kiuhalisia, wana wachezaji wenye quality, wenye uzoefu. Sababu wachezaji wote wa Yanga wana uzoefu mkubwa sana. Na wachezaji wa Simba pia wana uzoefu vile vile. Lakini Yanga ana quality fulani hivi ambayo ameipoteza. Quality yake ilikuwa ni kubwa sana, lakini ameenda kuipoteza pale pindi walipoanza kuweka makando kando. Waliweka makando kando wakamfukuza kocha. Pale Yanga ndo alipokuja kupoteza ubora. Na sisi pale tukasema maana ubaya ubwela ndio huu. Kwa hiyo sisi tunaendeleza maana halisi ya nini? Ya ubaya ubwela. Hatuangalii ubora wa kikosi chao, hatuangalii kuna wachezaji wazuri, hatuangalii kuna Clatous Chota Chama pale, hatuangalii kuna nani. Sisi tunaangalia mbele, tuna Mkwala, tuna Ateba, tuna Ngariba. Ngariba unamjua?
Ngariba simjui ni nani huyo?
Ile Mpanzu.
Ala.
Ah, huyo ndo Ngariba.
Huyo ndo Ngariba. Huyo ndo Ngariba.
Bana, huyo Ngariba Elie Mpanzu bwana, kwa sijaijua hiyo.
Mpanzu. Pale tuna Ngariba, kuna Chasambi, umeona huku pembeni ndo usiseme, nyuma mabeki kila kona wapo, golikipa kama kesho hata kama hayupo, Salum yupo, anaweza kuanza langoni, golikipa wa kimataifa yule sasa hivi. Tunamtegemea sana. Kwa hiyo ubora wake Yanga uliopotea kurudisha ni ngumu. Wachezaji anao wazuri wenye quality vile vile, lakini tunaenda kuonyesha wachezaji wale wale kwamba sisi tulipotoka huku, huu ni moto wa kifuu au moto wa mti unaitwa mkalambati, hauzimi leo wala kesho. Yaani kwanza wachezaji wa Yanga asilimia nyingi ni wale Age go wanaenda mwishoni.
Asema tu kwamba wachezaji wa Yanga ni wastaafu. Kwa sababu ukijaribu kumwangalia Clatous Chama na miaka 60. Ukimwangalia Pacome Zouzoua na miaka 48.
Wazee
Ukimwangalia huyu Aziza, huyu nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Sawa, ana miaka 42. Sawa, ukimwangalia kipa wao unaona ana miaka Djigui Diarra ana miaka 39.
Djigui Diarra.
Simadhuli, ukimwangalia yule Aucho, yule Aucho ana miaka 54. Kwa hiyo pale ambaye ni kikongwe pale ni nani? Ni Clatous Chama. Sasa huyu ndugu yangu amesema ukiangalia kule mbele Simba, yani klabu ya Simba wachezaji wote mwenye umri mkubwa mtu ana miaka 30. Simadhuli, kubaki wote ni vijana bado wabichi kabisa.
22.
Sawa, yani vijana wabichi ambao wakisema kwamba tunaanza kuwapelekea speed ya 45. Sawa, hiyo speed inakuwa ni hatari na hawachoki. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba hiyo kesho itakuwa ni balaa na ni mtoto atumwi dukani. Yani tutawapelekea moto mpaka watatapika. Kama wamefunga watatapika futari pale pale uwanjani. Yani kesho inakuwa ni mwendo hatari sana. Ndugu yangu amesema anaitwa Ngariba. Unajua asili ya Ngariba kwamba anasemaga ni Ngariba huwa haogopi mikojo. Ngariba kila mkojo anafanyaje? Yeye kwake anaichezea, ndio sifa kubwa ya Ngariba. Na yeye ndo atakuwa wa kwanza first kufunga goli la kwanza Ngariba.
Kwanza hakuna
Huyu bwana Ngariba huyo.
Yes.
na hakuna.
Bado tupo katika mtukati kubwa zaidi tunaizungumzia kuitazama mchezo wa Yanga ambao watacheza dhidi ya Simba, lakini ilivyo bahati ama kwa bahati mbaya tuna mashabiki wa Simba pekee, mashabiki wa Yanga kwa mujibu wao ambao wamekuja wa Simba wanasema wamewatafuta lakini wameingia mitini. Mara baada ya kutoka Malaika tunaye shabiki mwingine wa Simba. Bwana, jitambulishe jina ni nani kwa haraka haraka dadangu?
Naitwa Dada Noela.
Dada Noela. Wewe mnyama kindakindaki, mnyama lialia.
Kabisa kabisa kabisa.
Na mwili wako unasadifu mnaopitia sasa hivi. Nyama una dadangu, mambo magumu. Vipi kesho itakuwaje?
Kesho tuna imani tunabeba kabisa, tuna imani hiyo.
Kesho mnashinda mchezo Kipi kinakupa hiko cha ambacho nakizungumza?
Ni kuamini tu, kila kitu ni imani.
Kuamini kila kitu ni hapa wenzetu wamesema Elie Mpanzu huenda akafunga bao.
Tunaamini.
Wewe nani ambao unamuona kesho atakuwa wa kwanza kuifungia timu yako bao?
Hata mimi mwenyewe nilikuwa namfikiria huyo huyo.
Elie Mpanzu, Kibisa wala.
Yeah.
Na wanaambia kuna wimbo wa Simba unao umeutunga.
Kuna wimbo wa Simba kwa ajili ya mechi yetu hiyo ya kesho.
Yaani mechi ya kesho ushaitungia wimbo. Sasa mambo yakiwa tofauti inakuwaje?
Nimetungia.
Unaufuta wote au inakuwaje?
Hamna wala siwezi kufuta. Utaendelea tu kuwa wa Simba tu.
Au unasubiri mechi nyingine tena ikinani, unabadilisha badilisha maneno. Bwana, tupe kionjo, tupe kionjo. Tupe vitu, tupe vitu.
Asante, asante.
Tupe vitu.
Asante.
Sawa.
Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Afrika nzima wanatutambua. Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Sisi ni mabingwa nje na ndani. Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Timu bora. Yani ndo kama hivyo. Yani wenyewe mnaitikia hapa Tanzania timu ni Simba tu.
Simba tu. Kwa kiimba sinatikia hapa Tanzania, Tanzania timu ni Simba tu.
Nyewe mnaitikia hapa Tanzania timu ni Simba tu.
Sawa.
Ndo kama hivyo.
Sasa hapo uliposema Simba mabingwa mbona kama uko unacheka cheka, uamini au?
Ni mabingwa nje na ndani.
Sasa ukisema hivyo kuwa serious, ni mabingwa nje na wapi?
Na ndani.
Au ukiwa wewe umuone shabiki mwenzio anasema Simba mabingwa hapo anacheka.
Mimi nimemuona na mimi ndo meneja yake.
Wewe ndio meneja wake? Bwana, nataka hela zisiende mbali zizunguke hapa hapa.
Zunguka humu, mimi ndo meneja yake bana. Ana kipaji kikubwa cha kuimba, ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo nikamwambia umeona hii Simba hii? Takiwa utumikie kitu unachokipenda. Unajua ukitumikia kitu unachokipenda ndio inakuwa baraka huko.
Ni kweli.
Nikamwambia hebu iimbie hii timu yetu.
Imbie hii.
Alafu imba kwa hisia, imba usiige.
Yaani usiimbe imbe, imba kwa hisia.
Imba kwa hisia. Umeona, imba kwa hisia.
Kwa hiyo kuna kuimba imba na kuimba kwa hisia.
Sasa huyu anaimba kwa hisia kwamba anaelezea hali halisi kwamba Tanzania kweli timu Simba inajulikana Afrika kote. Umeona ni timu ambayo inainua sana Tanzania kimataifa. Umeona? Kwa hiyo the way alivyoimba nyimbo yake unaona kabisa yes, mtu yote anaweza kusikiliza. Na bungeni na hisi itapigwa bungeni kwenye maharusi.
Kila sehemu, kwa sababu ni kama nyimbo ya taifa, itapigwa kila kona.
Kwa hiyo wimbo dada Noela utatoka mara baada ya hiyo mechi ya kesho, ama huu upo tayari?
Yeah. Upo tayari kabisa.
Au uko tayari?
Upo tayari.
Wimbo upo
Unapigwa sehemu zote wimbo ama?
Ilikuwa tu yani baada ya mechi Yani kibwagizo kiingie.
Ndo. Sasa mambo yako tofauti inakuwaje? Itatoka hivyo hivyo inakuwaje? Mpaka mmejipa uhakika sana.
Ila tunaamini wimbo wetu utafanya vizuri na wachezaji wetu pia watafanya vizuri. Tunaamini hilo.
Bwana, cha kumalizia mzee?
Mimi cha kumalizia labda niwaambie mashabiki wa Yanga wasituogope sana.
Wakiitwa wao wanakuja.
Mkiitwa bana mashabiki wa Yanga muwe mnakuja, kwa sababu si sio maadui na mpira sio vita. Tukimbie, sio kama mjue kama kesho tunashinda basi ndio tuanze kukimbiana. Kesho uwanjani tunaanza kupigana sasa, kama tunaanza kukimbiana huko. Kwa natakiwa tupendane, tujaliane na mashabiki wa Simba, tuendeni tukaujaze ule uwanja, ikiwezekana wao wakose nafasi ya kuingia ili sisi tuchukue zetu pointi 3 na magoli 3, turudi tupumzike, kwa sababu kesho ni siku ya wakina mama. Na tukimaliza mechi pale tunaenda kwenye sherehe, tunaenda kusherehekea. Atakayefungwa kesho ndio mama.
Na mechi unaitabiri vipi, inaishaje?
Mechi inaisha kwa goli 3 kesho.
3, yani mechi ina goli 3.
Mechi inaisha kwa goli 3. 3 safi. Yaani 3 safi bila vurugu. Kwa sababu Arajiga alienda kusomea VAR na urefa. Kwa hiyo anaelewa vizuri, hawezi kufanya kama vile alivyokuwa anafanya mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi kashaelimika, kapewa hii mechi, hatutaki kusikia tena wamebebwa. Nataka tushinde kwa halali. Yaani nataka tuonyeshe kwamba tunaweza kushinda kwa Kwa halali.
halali.
Maana kila si mechi tutakayocheza basi refa atatoka superstar hiyo siku. Oh, refa kawabeba, lakini safari hii yule walikuwa wanamtaka wao ndio huyo amepewa nini? Mechi. Tunaenda kushinda kwa halali. Wana Simba wenzangu, tusikate tamaa. Timu yetu ishawaka. Yaani ligari limewaka, hakuna wa kulizima. Yaani hapa sasa hivi ni mwanzo mwisho. Mpaka miaka 5 ya Mama Samia inokuja iishe, ndio tunaweza at least tukaonea huruma.
Dada unamalizaje wewe?
Mimi namaliza jamani, tujitokeze kwa wingi kesho. Tuje tuwatie moyo wachezaji wetu. Tuje tushabikie kindakinda kabisa. Na wenzetu pia wapinzani wetu pia wasiogope kujitokeza.
Wajitokeze kesho.
Wajitokeze pia kwa wingi, waje washuhudie.
Sasa mechi yao kwa nini waogope kujitokeza?
Pia kitu kingine labda cha kuongeza.
Waje washuhudie.
Kitu kingine cha kuongeza hapo, nilikuwa nataka kumwambia Bwana Ahmed Ally Mzee wa kispika au na mashabiki wote wa Simba kwa ujumla.
mzee wa kispika.
Unajua tushazoea kutembea na kispika sasa hivi kwenye hamasa zetu, lakini naomba Simba impokee huyu dada.
Msanii huyu.
Msanii huyu akajitolea kuimbia timu, umeona. Naomba timu yetu impokee huyu dada. Mimi kama meneja yake naomba mashabiki wote wampokee, wamsikilize nini anacho, kwa sababu mtu akiwa na kipaji anahitaji kukiwakilisha mahali, wamsikilize nini anacho, kwa sababu anaimbia timu yetu ya Simba, tumpokee, tumuongeze, kwa sababu kwenye Simba Day hawa ndio wenyewe sasa wakutumbuiza, wa Simba Day ndio wenyewe wakutumbuiza. Kwa hiyo bwana Ahmed Ally naomba alibebelee hili jambo. Mgongoni afunge kabisa na kanga asilishushe.
Bwana ni Kiwale huyu shabiki maarufu kabisa wa Simba, lakini tulikuwa hapa na Malaika ambaye ni shabiki pia wa Simba, lakini pia Noela naye pia ni shabiki mkubwa wa kutupwa wa Simba Sports, lakini pia ni msanii wa nyimbo mbalimbali, lakini yeye amejiamua kujitolea kuimbia klabu ya Simba Sports. Mimi Dinonga na dada, tufungie kwa kionjo, tuondoke hapa kwenye mtukati. Tupige kionjo cha Simba Sports tuondoke hapa.
Asante, asante.
Tupige kitu, twende.
Hapa Tanzania timu ni Simba tu. Sisi ni bora miaka nenda rudi.
Hapa Tanzania timu ni Simba tu.
Afrika nzima wanatutambua.
Hapa Tanzania
timu ni Simba tu. Simba, Simba, Simba tafuna hao.
Bwana, asanteni sana.